Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu tena siku nyingine. Leo siku ya Jumatano.
Jumatano.
Jumatano tunaangalia somo linalosema mimi ndimi kweli.
Mimi ndimi kweli,
Tumetoka kwenye njia, kweli na uzima.
kweli na uzima. Tuliangalia yote matatu jana, tunataka tuzame kwenye hiyo
Sasa tunatenga kipengele cha mimi ndimi kweli.
ndimi kweli
Tuombe. Baba yetu mwema, ni hakika wewe ndiye kweli.
kweli.
Tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena. Tunapojifunza, ombi letu tuwe chini ya miguuni pako, tukijifunza kutoka kwako. Tuelewe sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen. Mimi ndimi kweli.
Wewe kauli hii inatuaje kwenye akili yako? Ukweli unaweza kuwa ni mtu. Ukweli sio hoja, sio fundisho fulani. Ukweli wewe, watu ukisikia mtu au anasema mimi nataka nikwambie ukweli, yaani anataka kuambia mimi nataka, anasema mimi nataka nikwambie Yesu. Okay, kweli anaweza kuwa ni mtu. Au wewe unaelewaje kweli? Kweli.
Ninavyoelewa kweli katika kipengele hiki ni kitu ambacho kinathibitishwa kupitia mtu. Yaani nitoe mfano, Mungu ni mtoa uzima, na nikirudi nyuma, anguko lilileta utengano wa mwanadamu na Mungu. Sasa tukaahidiwa kuletewa uzima. Uzima tunapata kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anakuja kuthibitisha kwamba Mungu mtoa uzima anakuja kutoa uzima kupitia Mungu mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba yeye ndiyo kweli kwamba Mungu ni mtoa uzima.
Ni kweli ya Mungu, ahadi ya Mungu iliyotimia.
Ni kweli ya Mungu, ahadi ya Mungu iliyotimia.
Aha, imekaa vizuri. Ni kama tunavyosoma katika Yohana sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Sikuwa na giza. Alafu anasema huyo ndiyo nuru, huyo neno ndio nuru, amtiaye nuru mtu yeyote akija katika ulimwengu.
Neno ndio nuru.
Na hiyo nuru inapambana na giza,
Nuru inapambana na giza.
na giza halikuiweza. Tukirudi mwanzo kwa ile sura ya mwanzo, maana pale tunazungumzia habari ya neno, nuru, na unajua ukweli unafanana na nuru, unafananishwa na nuru, uongo unafananishwa na giza katika Injili hii ya Yohana.
Ndio. Ndio.
Sasa tukirudi kwenye lugha hiyo ya mwanzo ambayo inarudiwa katika mafungu ya manne ya kwanza ya Yohana, tunaona kuliko kuna giza, kulikuwa kuna maji katika ile lugha ya nani ya Mwanzo sura ya kwanza ile, kulikuwa kuna utupu, ukiwa.
Ya mwanzo. Utupu.
Unajua ulikuwa haumwakilishi Mungu.
Ndio.
Mungu akajifunua kwa kuumba, sawa eh? Na uumbaji ulipoingiliwa na uongo wa shetani wa ile Yohana sura ya 3, neno akafanyika mwili, ahadi ya Mungu ikatimia sasa, si ndio hivyo? Kuja kupambana na giza. Na kwa kweli tukiangalia kwenye kitabu cha Ishara, tumesema kuna vitabu mbalimbali vya nani, kuanzia sura ya kwanza fungu la 19 mpaka sura ya 12 tunaona Mungu Yesu akimshuhudia Baba.
Ya Yohana.
Jamani, Baba anataka huyu mgonjwa wa miaka 38 awe mzima. Nimemuona Baba akimponya na mimi nimemponya. Si ndio hivyo?
Ndio.
Tunakumbuka wale walikuwa wanapambana naye wanasema, oh, mbona siku ya Sabato?
Ponya na Sabato.
Nimekuja kushuhudia kweli. Hivi ndivyo Baba mtoa uzima anavyojali uumbaji wake. Kwa Lazaro zile ishara zote zilikuwa zinashuhudia kweli. Lakini sio tu kwamba alikuwa anashuhudia kweli, yeye mwenyewe anasema nimekuja kutimiliza. Maana hata kama ingeweza kuwa kufufua wote au angeshusha mkate kutoka mbinguni wangekula na nini, bado wasingekuwa na uzima. Wakasema mimi Ile ahadi ya uzima sasa inatimilika kwangu sasa kwa kwenda pale msalabani, kufa na kuweza kufufuka ili niweze kuachilia uzima. Kwa hiyo Yesu programu yake yote katika hizo ishara zote anashuhudia kweli, lakini pia ndio kweli yenyewe. Lakini unajua anaposhuhudia kweli hiyo anakutana na upinzani.
Ndio.
Upinzani kutoka kwa nini?
Kwa Mafarisayo
Sio kutoka kwa waongo.
waongo.
Twende Yohana 8:44. Tena hiyo sio tu waongo, sema waongo na wauaji.
8:40
Kwa sababu ukweli unaosindikizana na uzima, alafu uongo unasindikizana na uaji.
waongo na wauaji.
Tutaona vizuri. 8:44.
8:44 Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. 45. Nami kwa sababu nimesema iliyo kweli, hamnisadiki.
Hapo tuko sura ya 8, unajua.
Sura ya 8:40.
Maongezi haya yalianza sura ya 5. Kwa hiyo sura ya 6 pale baada ya ule mkate na akamwambia kuleni mwili wangu muwe na uzima. Unajua akasema huyu ametutukana. Sasa akasema mimi nawazungumzia iliyo kweli. Mkila mimi mnaishi milele. Mkikubali kwamba nimekuja kuwaosha, mkikubali nimekuja kufa kwa ajili ya dhambi zenu, mtaishi milele. Sasa wale walikuwa wanasemaje? Wewe ndio kutuambia maneno kama hayo? Huna akili, una mapepo, Msamaria. Sasa Yesu anajibuje? Anasema, unajua Yesu unajua na Yesu kwamba unajua wakati mwingine picha tunazoziona za Yesu ni mpole, hajibu. Hata ukweli hawezi kutetea, hata hawezi kupunch. Sasa angalia Yesu lugha anayoitumia hapa, hii sio ya mtu anayepunch.
Anapanchi
Unajua anasemaje? Ninyi baba yenu Ibilisi au shetani mpinzani wa Mungu,
ni wa baba yenu Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo mpenda kuzitenda. Na tamaa gani? Ana tamaa gani? Muuaji.
Muuaji tangu mwanzo.
Yaani hata kama anakutamanisha tunda tu na anataka ufe, anadanganya ili akuue. Kwa hiyo akasema ninyi mnajifanya mnamtetea Musa, mnasimama na Musa, mnasema mnasimamia ukweli, lakini ninyi ni waongo wakubwa. Ushaona watu wanatetea ukweli, lakini wakati huo wanapanga kuua mtu siku ya Sabato, au wanakaa vikao wanasema tutafanyaje tumwangushe. Na sio kwa sababu anasema ukweli, ila kwa sababu anamshuhudia Yesu. Waongo wapo siku hizi au walishatoka?
Wapo wengi na
Sasa Yesu anasema mimi ni ukweli. Kwa lugha nyingine, ukizungumza kumshuhudia Yesu, jamani, Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, jamani, tazameni upendo wa Mungu, amemtoa mwana. Mwana wa seremala ni mwana wa Mungu, amekufa kwa ajili yetu, jamani. Au unasimamia mambo ambayo Yesu alikuwa anayasimamia. Naomba nikwambie, waongo watakwambia we Msamaria, we sio wa kwetu, wewe unapingana na manabii,
wanapingana na sisi
unapingana na sisi. Ila naomba nikwambie, waone wote hao ni waongo. Na unajua wanatetea vyeo vyao, mapokeo yao na nini tena. Ongeza, ongeza, au unawahurumia? Ongezea, ongezea.
na matumbo yao.
Na matumbo yao kula, wanakula, lakini ni vitu ambavyo vinaenda chooni, ni uongo mtupu.
Ni uongo.
Yesu anasema mimi ninawaambia ukweli, hamnisikilize. Hebu nimuulize, hivi ukimsikiliza Yesu na kweli yake, matokeo yake ni nini? 8:32, hebu soma.
8:32. Neno linasema, Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Huru kutoka kwenye nini? Ukifahamu kweli, ukimfahamu Yesu, maana anasema yeye ndio kweli. Mkinifahamu mimi, anasema nitawaweka huru, au mkifahamu kweli nitaweka huru. Huru kutoka kwenye nini?
Kutoka kwa mtazamo, kutoka kwenye uongo,
Sawa. Na nini tena? Uongo unapeleka kwenye nini?
mauti, kifo.
Kwa nini watu wanaumwa sana? Unaweza kusema kwa sababu walali masaa 6 mpaka 8 au hawanywi maji ya kutosha, si ndio hivyo? Kuna watu wanafanya vitu hivyo na bado wanateseka na vifungo vya yule ya Ibilisi. Kwa sababu gani? Wameamini uongo. Mimi nazungumzia uzima huu wa kawaida naozungumzia, lakini ninazungumzia wa ndani zaidi. Unaweza ukasema mimi naendelea vizuri, achana na kwamba unapingwa au unapata mashambulizi ya adui kwa sababu unasimama kwenye kweli. Kuna wakati mwingine tunavuna matunda ya uongo ambayo ni mauti kwa sababu hatukumwamini Yesu. Unataka uhuru?
Ndio.
Msikilize Yesu. Yesu unajua anachoniambiaje? Kwamba mimi ndiyo kweli. Mimi ndiyo kweli. Nifuate. Kubali damu yangu. Kubali Roho Mtakatifu. Kubali hekima yangu. Kubali nikuongoze. Usitembee kwa hekima yako au maneno ya mtaani au ya askofu wako au kamati. Nisikilize mimi.
Amen.
Haya ni maneno ya ukisema mimi namsikiliza Yesu utaambiwa una kiburi. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Utaambiwa unajifanya mwana wa Mungu. Wewe kwamba wewe umefika
Unajifanya mjuaji.
unajifanya unataka kutufundisha, wewe ni mtoto mdogo na kadhalika. Lakini Yesu anasema ukweli utakuacha huru. Ushaona uhuru unaopatikana kwa uamini ukweli. Hubabaishi. Unaomba nikwambie, watu wanaoongea uongo wanaongea mpaka mate yanawatoka.
Unakaukiwa kabisa.
Kama ni vitisho utadhani kama kweli anaweza kukuua. Utakufa kesho ufike, kesho ufike. Mimi nakwambia kesho ufike. Na kesho unatembea kwa uhuru.
Amen.
Usiamini uongo. Hivi unajua watu wanakufa kwa sababu ya kuamini uongo. Unapokea ripoti ya daktari, kansa hatua ya 4. Sasa unasema pastor, sasa ule ni uongo. Naomba nikwambie, wewe Roho anakushuhudiaje? Yesu anakushuhudiaje? Wewe ni wa kufa. Kuna mtu mmoja akaiona hiyo kitu, lakini akapokea shuhuda. Kuna mahali fulani nilikuwa namhudumia huyo. Hii sio kisa cha kusimulia. Aliambiwa na madaktari, huu ugonjwa sisi umetushinda. Tena ilikuwa ni Ulaya huko. Utakufa. Alikuwa na kwenye miaka 20 kuelekea 30. Wakati huo nakutana naye ana miaka 90. Anasema alifungua Biblia. Angalia Yesu anavyozungumza na watu na kuhakikishia ukweli wake. Akafungua Biblia tena, anasema ilikuwa kama ajali ajali tu, bahati bahati bahati. Akasoma mahali anasema hutakufa. Kuna fungu fulani lilisema hutakufa. Sio ilikuwa ni Ezekiel aliposoma pale hutakufa. Akasema ha, Mungu umeongea na mimi, sitakufa. Sitakufa. Unajua mpaka wakati huo ana miaka 90 na nilimwacha kule, niliambia alifika mpaka 100. Ilikuwa ni 90 kuelekea 100. Alikuwa na 100, alikuwa na 100. Mpaka naondoka, na kama alikufa labda ni 100 na kadhaa. Lakini alitabiri, aliambiwa uongo miaka 30. Akiwa na miaka hajafika 30. Sasa msema kweli ni nani?
Yes.
Wanasema huu ni ukweli wa kisayansi. Maabara.
Umethibitishwa huu ukweli.
Au ukoo mzima umekukalia kikao unasema hutapita. Au laana zile za upumbavu unakumbuka zile ukaziamini. Naomba nikwambie uongo ni uuaji. Naomba niseme hakuna msema kweli isipokuwa Yesu. Yesu ndio anasema mimi ndimi kweli.
Amen.
Rafiki yangu, ninatumaini ya kwamba unaupenda ukweli. Unapenda kudanganywa rafiki yangu? Mimi sipendi kudanganywa. Au bwana unapenda kudanganywa?
Sipendi kabisa, sipendi.
Na nadhani njia ya pekee ni kumfahamu Yesu sawa sawa ili uweze kutofautisha na uongo. Alichosema Yesu ni sahihi.
Akisema nitarudi tena ni sahihi. Akisema nitawapa Roho Mtakatifu, akisema niko na ninyi ni sahihi. Akisema ninawaonyesha njia ya kufika kwa Baba, ndio njia yenyewe. Yesu ni kweli.
Yesu ni
Na kuna mambo mengi amezungumza ambayo hata manabii wameshuhudia, hata mitume wameshuhudia. Tunapobaki kwenye neno lake, anasema tunakuwa sio tu wanafunzi wake, tunakuwa tunaifahamu kweli, na ile kweli inatuweka huru.
Amina.
Tunataka ukweli. Hebu twende tuombe. Baba yetu wa mbinguni, huu ukweli tofauti na uongo ndio tunautaka, kwa sababu tunataka uzima na uhuru na sio vifungo vya mauti. Tunaomba Baba ukatupe kuamini kweli, tupe unyenyekevu, tupe kuamini, maana maneno yako anasema niamini na kweli.
Amen.
Wewe ni wewe, mbingu na nchi zitapita, lakini wewe hupiti na maneno yako yapiti. Tupe Baba kuyaamini, tupe kuyapenda, tupe yakae mioyoni mwetu, ili Baba hata tukisikia ripoti mbaya, hata tukisikia maneno ya watu ya uongo, tusiamini na tubaki katika uzima wako. Jina lako litukuzwe, kwa sababu tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Amen. Karibu tena siku ya kesho ambapo sasa kesho tunaangalia maandiko na kweli.
Kulingana na mwongozo, maandiko na kweli.
Kulingana maandiko na kweli.
Haleluya.
Amina.